Kwa kweli Nick, ni jambo ambalo limezua tanzia na kilio katika familia hii, huku wakitaka haki itendeke baada ya ndugu wao mmoja kuuawa ambaye ni afisa wa kitengo cha recce. Tuliweza kuzungumza na ndugu mmoja ambaye aliponea chupu chupu na aliweza kutuarifu haya. Hebu karibu karibia hapa. Utaanza kutuambia majina yako.
Kwa majina anaitwa Hezron Onunga.
Hebu tuambie, kufikia sasa mnahisi vipi?
Ni uchungu, ni uchungu. Kwanza huyu kijana ameuliwa. Baba aliaga 1997 akamwacha akiwa 5 years old. Amekulia kwa mikono yangu na amekufia kwa mikono yangu.
Kwa sasa mnataka haki itendeke. Pengine mmeweza kuzungumza na polisi
Tumekuwa kwa vitengo vya polisi tangu hiyo incident itendeke mpaka hata saa hizi. Tuko nao hadi pale tutakapofanyia mwili postmortem, ndio nafikiri tunaweza achana na polisi, but we are together, tunatembea pamoja.
Leo mmeweza kufika hapa katika mochari hii ambapo uchunguzi unafaa kufanywa. Mmepata ripoti yote kufikia sasa?
Tunangoja daktari afanyie mwili postmortem because daktari tulipofika hapa tuliambiwa ako Naivasha kuna kesi ya huko kotini, we are waiting for him at around 2. Ndio akishafanyiwa postmortem then tutajua ni nini.
Na nyinyi mnalilia haki?
Lazima hiyo sio kitu ya kubembeleza. Kwanza kuna kitu moja mimi niko na uchungu nacho. Polisi akiuliwa yeye ni mnyama. Mwizi akiuliwa yeye ni binadamu. Tuko wapi katika dunia hii sasa? Kijana alikuwa alitoka Nairobi, kwanza alitoka Mombasa akalala Nairobi siku moja, akakuja kwa nini ya mtoto wake, graduation ya mtoto wake. Mimi pia nilikuwa natoka Nairobi kazi. Nikawaambia, nilipofika Nakuru nikampigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia ningoje tuende sote kwa nyumba, kwa sababu sote tulikuwa tunaenda kwangu. Hapo ndio tunapatikana sote. Baadaye ndugu mmoja akaniambia kuna mwingine ako job anatoka saa 4. So nikamwambia badala tuende kwa nyumba tena turudi, twende tukae mahali tu watch ball, kwa sababu ball ya Argentina ilikuwa imeshaanza. Tukimngojea atoke saa 4 job ndio tuteremke sote pamoja. So alipotoka job saa 4 akatupata pale mahali tulikuwa tumemwambia tupate, tukakaa hapo for 30 minutes, ball ikaisha, ndio sasa tukaanza kuteremka. Tukasema hapa ni karibu, hakuna haja tutafute taxi ama pikipiki, wacha tuteremke because ni mahali tumezoea kutembea.
Pole sana. Pole pole sana. Yeah. Ni jambo ambalo limeweza kusikitisha wengi katika eneo hilo la Mazembe. Tuliweza pia kuzungumza na kamanda wa kaunti ya Nakuru na alikuwa na haya ya kusema.
We are not going to keep quiet on this. So from Saturday, we have been up running. We've been making as much as possible in terms of investigation, arresting. We've made some several arrests, which are currently leading us into so that we can be able to unravel and get to these guys who did whatever they did. This is a policeman. We were able to recover his phone, which is also a crucial item in this investigation. The other phones are still at large. We have our intelligence wing here. We have already arrested about, we have some several arrests that we have already done. But equally we have three very key who are assisting us in these investigations. Yes.
Ni hayo tu Nick, tutaendelea kufuatilia habari hii na tutakujuza katika habari za jioni.